Hii leo kiungo wetu Hassan Dilunga ameanza rasmi mazoezi baada ya kukaa nje kwa muda mrefu akiwa amefanyiwa operation ama upasuaji wa goti, na namshukuru Mwenyezi Mungu baada ya kukaa nje kwa muda mrefu akifuata masharti ya madaktari na hatimaye sasa ameanza kuimarika na hii leo amejiunga na timu kwa ajili ya kuanza mazoezi. Bahati mbaya ni kwamba hakusajiliwa msimu huu, lakini tuliendelea kumhudumia kama mchezaji wetu kwa sababu aliumia kazini na sasa amerejea, atakuwa na timu tukiendelea kumwangalia, wakati huo tukisubiri dirisha kubwa la usajili tuweze kumrejesha kundini. Sisi kama Simba tuna furaha kubwa kumwona Hassan Dilunga amerejea. Sababu ya kwanza kama mchezaji wajibu wake mkubwa ni kucheza, hii ndiyo kazi yake, na operation aliyofanyiwa ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo tulikuwa tukimwombea dua siku zote aweze kupona na kurejea. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu amepona, na hii leo anakanyaga kwa mara ya kwanza ardhi ya Mo Simba Arena baada ya takriban kupita miezi 6 miezi 7. Kwa hiyo kama Simba kwa hilo tunafurahi, lakini kikubwa tunafurahi zaidi kumuona kijana wetu amerejea. Hakuna mtu asiyefahamu ubora wa Hassan Dilunga, hakuna mtu ambaye hajamisi Hassan Dilunga, na hii leo amerejea, tumefurahi. Kitu pekee ambacho tunakwenda kukimisi ni kwamba hatutakuwa naye kwenye mechi hizi ambazo zimesalia, lakini ataendelea kusalia ndani ya Simba Sports Club, na dirisha likifunguliwa, dirisha kubwa, basi atakuwa sehemu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo tunamkaribisha HD Hassan Dilunga arejee tena kwenye familia yake, na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuimarika zaidi, kwa sababu ukweli ni kwamba bado Simba Sports inamhitaji kweli kweli.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.